Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu aliposema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, na mimi na Baba tutakuja tujidhihirishe kwake.
When Jesus Christ says, he who upholds my is the one who loves me. And the one who loves me, he will be loved by my Father. I and my Father will come and manifest.
Mmoja akauliza swali, wasema utajidhihirisha kwetu kivipi?
One said, how are you going to manifest yourself?
Kivipi utajidhihirisha kwetu?
How will you manifest yourself?
Ndio akamwambia Yuda huyo,
Then he told me, that's Judas.
mtu akinipenda atalishika neno langu, nami na Baba yangu tutakuja katika maisha yake tujidhihirishe kwake.
When one loves me, he'll keep my word. And my Father will come in your life to manifest ourselves.
Furaha ya kila mwongofu duniani hapa, aombalo apate,
The joy of everyone on earth to get what they pray for.
na kule kuona umepata haja ya moyo wako, hivyo huwa ndio Mungu amejidhihirisha kwako.
And you getting your heart desires, then that's how God has manifested in you.
Kule kuona umepata jibu ya uliloliomba, huko ni Mungu amejidhihirisha kwako.
The way you've got an answer of whatever you prayed for, then God has manifested himself.
Furaha ya kila mmoja, lakini siri kushika neno lake.
That's everyone's joy. But it's upholding his word.
Haleluya!
Hallelujah.
Neno lake linasema, enyi watoto, tiini baba na mama.
His word. It says, ye children, obey your father and mother.
Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi.
This is the first commandment of love,
Pate heri, upate heri, kae siku nyingi hapa duniani.
so that you get good and stay for so many days on earth.
Mheshimu baba yako na mama yako.
Honor your father and mother.
Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi.
This is the first commandment with a promise to have good on earth.
Duniani uwe na heri. Hilo ni la Baba Mungu hilo.
That's of the Father, Lord.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Pate heri duniani, uone maisha ya amani kokote uendako, ni shuleni, ni kazini kwako, katika ndoa yako, heri.
You get all the goodness on earth and get peace wherever you go. It's in school, it's in your working station, in your marriage. Blessed.
Neno la Mungu.
That's of God.
Sasa uondokapo mwana na ufanye yaliyo kinyume na hili, waweza kuondoka usiku uingie vichakani,
So when a lad goes out and go contrary to this, you can go out at night to the bush.
waweza kuondoka usiku uende kwa magesti, waweza kufanya yaliyo kinyume na baba na mama.
You can go out at night to the guest houses. And you do contrary to your father and mother's commands, then that's it.
Basi utaomba mengi kweli, utamwita Mungu kweli, lakini utaona hajidhihirishi.
You'll pray so much. You'll call God truly, but he'll not manifest himself.
Haleluya!
Hallelujah.
Hatadhihirika kwako, maana ufanyayo si agizo lake.
He'll not manifest himself in you, because whatever you do is not his command.
Ndio maana nimekwambia ni raha ya kila mmoja
That's why I've told you, it's everyone's joy
aombalo Mungu amtimizie,
for God to do whatever they pray for.
lakini siri ni hii.
But this is the secret.
Haleluya!
Hallelujah.
Siri ni hii.
This is the biggest secret.
Neno la Mungu ni nini?
The word of God, the word of God, the command of God, it's his commands.
Neno la Mungu, amri ya Mungu ni maagizo yake hapa kwa dunia. Haleluya!
Hallelujah.
Kabisa.
That is it.